Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na ibada ya pili ni saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari.
Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilionao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Nimefanya ziara kwenye wilaya kadha wa kadha. Ukiangalia mazingira ya wilaya zile na barabara za kuingia vijijini, tunahitaji gari la wastani, si gari kubwa. Na gari la wastani ambalo tunapaswa kulitumia lenye kila kitu, vyombo, jenereta, jukwaa, ni dola 113,000. Tunaweza kupata gari la kuingia kijiji chochote. Kunaomba, kwa sababu lengo ni kwenda vijijini, tuelekeze nguvu kwanza kwenye hili gari la kwenda vijijini. Tupeleke Injili kwa watu walioko kule. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani nitakayemtuma aende kwa watu wangu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Kwa sababu nimekubali kutoka mjini kwenda vijijini. Mwaka huu 2025 nafanya survey ya kuangalia wilaya kwa wilaya. Nimetembelea wilaya ya Muleba, nimetembelea wilaya ya Rulenge, nimetembelea Magu. Naendelea na ziara kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhubiri Injili vijijini. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, Tunahitaji kupata gari la Injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali dhabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Unapowekeza kwa Mungu kuna faida. Katika Biblia inasema katika Ayubu 42 anasema mstari wa 5, Mungu nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa Bwana nakuona kwa macho. Tunataka watu wamuone Yesu akitenda miujiza na ishara mbele yao, wa realize kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kama Mungu anaahidi kulipa, ni kuombe rafiki yangu, wekeza kwa Mungu ili akulipe. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. 0754 36 78 26, hiyo ni M-Pesa. 0718 26 71 71, hiyo ni Tigo Pesa. Namba ya akaunti ni kama unavyoiona hapo. Wekeza, tufanye kazi ya uwekezaji. Na kusudia by January tuwe tumeshapata gari mwakani, kazi ianze mara moja kwenda vijijini na mjini. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu. Andika somo letu linaitwa Shinda Kushindwa kwa kuombea miguu, ili Mungu akupe hatua za kiuchumi wakati hauna uchumi. Lengo la somo hili ni kumwomba Mungu akurejeshee hatua za uchumi ulizopoteza tokea kwa Adamu. Lengo la pili la somo hili ni kuitolea sadaka miguu yetu. Ni kuitolea sadaka miguu yetu ili itumike kama lango la uchumi kwenye maisha yetu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jahani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Andika, miguu ni nini? Miguu ni hatua za mtu zilizobeba fursa za kiroho na za kimwili. Miguu ilikuwepo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Kwa hiyo miguu ni kitu cha kiroho. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 31, unaona Mungu anaumba vitu vya kiroho. Kwa aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mwanzo 1:26, Bwana alimfanya mtu kwa mfano wake. Anasema kwa mfano wake na kwa sura yake alimuumba mwanamke akamuumba mwanamume. Huyu ni mtu wa rohoni kabla hajawa mtu wa mwilini. Kwa hiyo mtu ni roho.
Mtu ni roho kabla hajawa mwili. Kwa wewe ni roho kabla haujawa mwili. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho, na anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo mtu aliyeumbwa Mwanzo sura ya kwanza ni roho, sio mwili. Ukienda Mwanzo sura ya pili, Mungu anaumba mtu mwili na vitu vyote akaviumbia mwili. Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 25. Kwa hapa tunaona uumbaji kwa jinsi ya mwili. Uchumi ni kitu cha kiroho kabla haujawa kitu cha kimwili. Ndoa ni kitu cha kiroho kabla hakijawa kitu cha kimwili. Waebrania 11 mstari wa 3. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3. Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa leo ninapoongelea mguu au miguu, ninaongelea hatua zako za kiroho ambazo ndizo zinasababisha wewe uwe ulivyo. Kwa maisha ulio nayo wewe yanatokana na hatua zako za kiroho. Kwa unavyoonekana nje ndivyo ulivyo rohoni. Kama unakwama kwenye biashara, haujaanza kukwama kwenye biashara, ulianza kukwama kiroho. Adam na Hawa walipokwama kiroho, wakakwama kimwili. Mwanzo sura ya 3. Walipopoteza hatua zao za kiroho, wakapoteza hatua zao za maisha. Kwa kitu kimojawapo ambacho Adam na Hawa walipoteza, walipoteza uchumi. Walipoteza nafasi yao ya kumiliki na kutawala. Mwanzo 3:9, Mungu anawauliza mko wapi? Kwa wapi ni nafasi? Wapi ni position? Where you are? Kwa si kwamba alikuwa waoni, alikuwa anawaona katika mwili, lakini katika roho hawaonekani. Adam na Hawa walikuwa wanaonekana, Mwanzo 3:9, wanaonekana kwenye vichaka, lakini kiroho hawapo. Biblia inasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa mafanikio yako yanategemea mafanikio yako ya rohoni. Kama rohoni umekwama na mafanikio yako ya nje yameshakwama, jioni ya leo tunakwenda kushughulika na reli iliyokwama, tunakwenda kuikwamua ili kesho yako iwe kesho ya baraka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Mpenzi, ufanikiwe. Haufanikiwi kwa sababu umeomba mafanikio. No. Chanzo cha mafanikio ni rohoni. Kwa Adamu akapoteza. Kwa alipopoteza akapoteza hatua, akapoteza miguu yake. Bwana akamwambia Adamu, twende Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Bwana akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi uchumi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma haina ya uchumi, miiba haina ya uchumi itakuzalia hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe ni mavumbi na wewe mavumbini utarudi. Kwa Adamu akapoteza. Basi Bwana akamfukuza huyo mtu, maana yake akamuondoa kwenye nafasi yake ya kumiliki, kwenye nafasi yake ya kutiisha, kwenye nafasi yake ya kutawala, akamfukuza. Maana yake akamuondoa kwenye bustani aliyomuumbia amiliki na kutawala. Kwa kitu kimojawapo ambacho Yesu anashughulikia kwenye msalaba ni uchumi. Kitu kimojawapo ambacho Yesu amekifia msalabani ni uchumi wako na uchumi wangu. Maana yake kwenye msalaba kuna vitu vingi vimeshughulikiwa, lakini kitu kimojawapo kilichoshughulikiwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo ni uchumi. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ukisoma Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi wa 5, vitu ambavyo Yesu ameshughulikia msalabani, kitu cha kwanza ni dhambi. Akusamehe maovu yako yote. Unasamehewa wapi? Msalabani. Dhambi ndiye iliyomfanya Adam na Hawa wakapoteza miguu ya kiroho. Yesu anakuja msalabani, Biblia inasema jambo la kwanza aliloshughulikia ni dhambi, dhambi zetu, dhambi ya mwanadamu. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote. Hiyo naisoma sambamba na Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi haiondolewi chumbani, dhambi inaondolewa msalabani. Lakini jambo la pili ambayo Yesu ameshughulikia msalabani ni mauti, kifo. Hosea 13:14 anasema haukomboa na nguvu za mauti, hakuomboa na nguvu za kaburi. Zaburi 103 anasema mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Maana yake wale ambao tuliandikiwa kufa kwa sababu ya Adamu, Adamu wa mwisho Yesu Kristo ni roho yenye kuisha. Leo samehewa dhambi. Heri mtu yule aliyesamehewa dhambi, heri mtu yule aliyeondolewa mauti. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Msalaba unaleta uzima. Jambo la tatu Yesu alishughulikia msalabani, magonjwa. Zaburi 103 mstari wa 4 anasema akuponya magonjwa yako yote. Jambo la nne Yesu ameshughulikia msalabani ni jambo la uchumi, mema, akushibisha mema. Anapoongelea mema, maana yake mema yamebebwa ndani ya wema. Wema ni sehemu ya uchumi. Kwa hiyo mstari wa 5 anasema akushibisha mema, Zaburi 103:5. Unaweza kuongeza na Ufunuo 5:9-12, anaongelea mahali pale kitu kimojawapo ambacho Yesu amekifanya msalabani ni kutununua, kuturejesha kwenye nafasi. Kwenye nafasi ya nini? Ya umiliki. Kwenye nafasi nini? Ya utawala. Kwenye utawala kuna nini? Kuna vitu 7 vimetajwa hapo. Kimojawapo ni utajiri. Pokea nafasi ya utajiri, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Yesu Kristo msalabani, kitu kimojawapo anachoshughulikia ni miguu. Yesu Kristo msalabani, kitu kimojawapo ambacho anakishughulikia msalabani ni miguu ya watakatifu. Ndio maana Yesu hakunyongwa. Yesu aliuawa kimchakato. Mchakato wa kwanza ni Yesu kubeba msalaba. Msalaba maana yake mti. Amelaaniwa mtu yule angekwaye juu ya mti. Wagalatia 3:13-14. Msalaba ni mti. Kwa nini msalaba ni mti? Unarudi kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mwanadamu alipotelea kwenye mti, kwenye bustani ya Edeni. Biblia inasema Hawa akauona mti una matunda ya kupendeza, akara na akampa na mmewe, wakara wakawa uchi. Kwa hiyo dhambi ya mwanadamu ipo kwenye mti. Kwa bustani ya Edeni mwanadamu anapotelea kwenye mti. Kwenye bustani ya Golgotha mwanadamu anarejeshwa kwenye mti unaitwa mti wa msalaba. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwenye bustani ya Edeni, ule mti wa bustani ya Edeni ulikuwa na tunda, chakula. Mwanzo sura ya 3 kuna mti. Ukienda Yohana 19 unaona Yesu anabeba msalaba, mti. Wagalatia 3:13-14 inasema amelaaniwa yeye angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo msalaba tafsiri yake ni mti. Ndio maana Yesu hakubeba mti wa chuma, alibeba msalaba wa mti, sio msalaba wa chuma. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:40 mpaka 45 inaeleza habari ya Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho.
Biblia inasema katika Adamu wa kwanza wanadamu wote tunakufa, lakini katika Adamu wa mwisho wanadamu wote tutauishwa. Kwa hapa tunaona mti. Kwenye mti, hebu tuende Mwanzo 3. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wewe chukua chakula. Kwenye msalaba kuna chakula kinaitwa Yesu. Yohana 6:54 mpaka 56. Yesu anasema mimi ndimi chakula kishukacho toka mbinguni. Kwa msalaba umebeba chakula. Anasema aulaye mwili wangu, hii ndiyo damu ya agano. Hiki ndicho chakula. Kiko wapi? Msalabani. Kwa msalaba umeleta tunda linaitwa chakula. Kwa Yesu ni chakula. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima ndani. Kwa msalaba umebeba chakula ambacho ukikila we mwanadamu kinageuza ule umauti, unaondoka kwako, unapokea uzima. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Tulikula kupitia Adamu tukafa. Leo tunakula kupitia Yesu, hatufi tena, bali tunaishi. Si mimi naishi, bali Kristo ndani mwangu. Kwenye msalaba mwangalie Yesu. Kitu cha kwanza kilichoshughulikiwa pale, unaona taji ya miiba kichwani, unaona misumari mkononi, unaona damu, misumari kwenye miguu. Mimi leo siongelei taji, siongelei mikono, naongelea damu kwenye miguu. Kama kunyonga wangelimnyonga tu, lakini kama unaona kila eneo wanapiga msumari, kwenye mikono misumari, kwenye miguu misumari, maana yake vifungo, msumari kifungo. Kwa ule msumari kwenye mikono, ule msumari kwenye miguu ni kifungo. Kwa Yesu pale msalabani alikuwa anashughulikia vifungo vilivyofunga mikono na vilivyofungwa miguu. Taji ya miiba kichwani inashughulikia fikra, ili uwaze sawasawa na Mungu anavyowaza, ufikirie sawasawa na Mungu anavyofikiria. Lazima damu ya ukombozi ipite kwenye kichwa chako. Kwa tunaona damu inatoka kichwani, damu inatoka mikononi, damu inatoka kwenye miguu na damu inatoka kwenye ubavu. Leo tunaongelea damu kwenye miguu. Kwa Bwana anasema ile Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema Bwana atailinda miguu ya watakatifu. Lini? Kwa kama Biblia inaongelea miguu, mimi nimekupa ufafanuzi wa miguu. Kumbukumbu la Torati 33:24 anasema na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na abarikiwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Mguu katika mafuta. Mafuta kibiblia yanawakilisha nguvu za Roho Mtakatifu. Mafuta hapa yanayoongelewa kwa Asheri sio mafuta ya chupa. Haya ni mafuta yavunjayo nira, yavunjayo vifungo, yavunjayo misumari. Kwa haya ni mafuta. Luka sura ya 4 mstari wa 19, Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Kwa hapa hakuwa na maana ya mafuta ya chupa, ana maana mafuta ya Roho. Kwa hapa anamuongelea Asheri kwamba habarikiwe kwa watoto na wewe ubarikiwe kwa watoto. Lakini leo anasema Asheri achovye miguu yake katika mafuta. Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na wewe utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hapa kisigino kinawakilisha miguu. Kwa shetani kwenye bustani ya Eden, Bwana alimfungulia mlango wa kushughulikia miguu ya mwanadamu kiroho. Kwa uadui wetu na shetani umewekwa kwenye hatua zetu. Kwa anaambiwa Asheri, ili ufanikiwe penye biashara, penye kilimo, penye ufugaji, lazima miguu yako uichovye kwenye mafuta kwanza.
Isaya 10:27, kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako na nira yako shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Katika Adamu tulifungwa nira, na katika Kristo tumefungwa nira. Katika Adamu tumefungwa nira ya uovu, katika Kristo tumefungwa nira ya utakatifu. Ndio maana anasema nira yangu ni laini. Kwa kifungo kile, akifa aliyekufunga nira unaenda naye. Ndio maana unaona mtu uko hai, unaongea na marehemu bibi, unaongea na marehemu babu, unakunywa naye, unakula naye, unajiuliza nimeenda lini makaburini? Nira. Kwa kama umefungwa nira kwenye miguu na aliyekufunga akifirisika, unafirisika. Akirudi kijijini naona rudi kijijini. Akistaafu naona staafu. Akijikwaa naona jikwaa. Kwa sababu yeye ndiye aliyekufunga. Kwa ndio maana Yesu amesema njooni kwangu ili mimi niwafunge nira. Nira yangu ni laini, haifanani na nira ya Adamu. Ndio maana miguu iliyofungwa nira lazima iende msalabani, ifunguliwe nira kwa ule msumari. Kwa nira ni kifungo hafungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Sasa omba aliyekufunga awe mtu mzuri. Omba aliyekufunga awe anakuwazia mema. Omba aliyekufunga awe amekufunga katika mema. Nafundisha kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anaposema nira yangu ni laini, alikuwa na maana hiyo hiyo. Ndio maana Paulo anasema mimi Paulo mfungwa katika Kristo, akiwa na maana amebeba chapa za Kristo mwilini mwake. Si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Sikiliza vizuri haya mambo. Tunaenda mbele kwenye hatua nyingine. Kwa kuna nira ambazo zinafunga watu wa Mungu miguu. Maana yake wanajikuta hawana hatua za kiroho, hawana hatua za kiuchumi, wako vile vile mwaka kwa mwaka, kwa sababu miguu yao haijashughulikiwa. Kwa leo tunakwenda kushughulika eneo la miguu katika maeneo ya miguu. Twende Ayubu 13 mstari wa 27 na 28. Waitia miguu yangu katika mikatare na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuizunguka nyayo za miguu yangu. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa ngano iliyoliwa na nondo. Anasema waitia miguu yangu katika mikatare, katika vifungo. Maana yake miguu ya mtu inaweza kufungwa. Wako watu wa Mungu waliofungwa miguu. Wa kwanza, Matendo ya Mitume 12, Petro alifungwa miguu minyororo, mikatare. Mstari wa kwanza hadi wa 22. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akamuua kwa upanga. Akaendelea akamkamata na Petro, akamtupa gerezani, akalindwa huku akiwa amefungwa minyororo miguuni. Minyororo maana yake mikatare. Mikatare maana yake minyororo. Kifungo, pingu. Matendo ya Mitume 12. Kwa Petro alivuliwa viatu, akafungwa mikatare kwenye mikono na kwenye miguu. Ile minyororo ilipoanguka, Petro anarudishiwa viatu. Viatu ni nini? Ni aina ya roho inayofunika hatua za mtu. Viatu ni aina ya roho inayofunika miguu ya mtu. Kwa Petro alivuliwa viatu, akafungwa vile viatu, wakamwekea minyororo. Minyororo ilipofunguka akavishwa tena viatu, maana yake akarudishiwa heshima yake, nguvu zake, uweza wake, anointi yake, ndiye akatoka gerezani. Kwa hapa tunaona miguu inashughulikiwa. Twende Matendo 16. Natafuta vifungo vikaregezwa. Kwa hawa ni wafungwa, wako gerezani lakini wamefungwa na vifungo. Kwa Bwana anashughulikia gereza na anashughulikia vifungo vilivyomfunga mfungwa. Kwa Bwana anapokuokoa wewe, anamshughulikia shetani, lakini anashughulikia na vifungo vilivyokufunga ili uwekwe huru mbali na mateso. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa nguvu za giza. Moja. La pili, akatuhamisha. Zoezi la kuhama linahusisha miguu yako. Anakutoa sehemu moja, anakupeleka sehemu nyingine. Maana yake anaibariki miguu yako. Ulikuwa uwezi, sasa unaweza. Anatumia hatua zako mpya. Kwa anaposema atatuhamisha ni katika ulimwengu wa roho. Kwa anasema waifunga miguu yangu mikatale. Kwa hapa nimekuonyesha mikatale maana yake vifungo. Vifungo vinavyozuia huyu mtu wa Mungu asiwe na hatua. Lakini uhalali shetani kaupata Edeni. Bwana alimwambia, nimeweka uadui katikati yako, wewe utapambana na huyu mwanadamu na mwanadamu atapambana na wewe. Angalia, shetani alizuia miguu ya Yesu kwenda kubeba msalaba. Nimesema miguu ni hatua. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi wa 42. Yesu anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Anapaza sauti, anaomba, anasema e Baba, e Baba, kikombe hiki, msalaba huu, naomba uniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema Mungu akatuma malaika, akaja akamtia nguvu. Baada ya Yesu kutiwa nguvu, askari wakaingia, wakamkamata Yesu, wakaenda naye mpaka kwa Kayafa, mpaka kwa Pilato, akabebeshwa msalaba, akapita Dolorosa kwenda Golgotha. Wakati wengine wanakimbia, Yesu anakwenda. Maana yake uzito wa Yesu kubeba msalaba ilikuwa ni zuio linalozuia miguu. Asiende ibadani, asiende kwenye biashara, asiende kazini. Zuio, uzito wanauweka kwenye miguu ya kiroho. Hujisikii kwenda. Andika kweli za kibiblia kuhusu miguu. Kweli ya kwanza, unapoombea miguu yako, Bwana atakusimamisha mahali pa faida, sio mahali pa hasara. Bwana humwinua mnyonge toka mavumbini, humketisha mahali pa wakuu pa watu wake. Kwa miguu yako ukiombea, Bwana anakusimamisha mahali pa faida, si mahali pa hasara. Twende Samueli wa pili sura 22 mstari wa 34. Anasema hivi, unifanyia miguu yangu kuwa kama ya kurungu na kunisimamisha mahali pa juu. Kwa Biblia inasema Bwana uifanyia miguu yangu. Neno kuifanyia miguu, hebu lichukue hilo. Baba, mama, unataka miguu yako Mungu aifanyie nini? Kwa anasema miguu yangu anaifanyia, na kisha ifanyia anaisimamisha wapi? Kwa kama unataka Mungu akusimamishe kama mfanyabiashara, muombe Bwana, mwambie Bwana uifanyie miguu yangu iwe ni miguu ya biashara. Hujawahi kusikia watu wanasema huyu ana mguu wa biashara? Hujawahi kusikia anasema huyu ana mguu wa bahati? Kwa hiyo anasema uifanyia miguu yangu Maana yake kuna transformation ya kiroho inafanyika. Kuna matengenezo ya kiroho yanafanyika kwenye miguu ya mtakatifu. Ndio maana Daudi anaona, anasema Mungu uifanyia miguu yangu, nami nataka miguu yako iombee, miguu ya watu wako iombee, Mungu aifanyie. Uiombee miguu yako, Bwana aifanyie nafasi mahali penye nafasi. Uifanyia miguu yangu ni neno lako, ni neno langu. Unataka nafasi ya nini? Muombe Mungu aifanyie miguu yako, ili kwa miguu yako hiyo uende kwenye hiyo nafasi. Kuna watu ambao kwa sababu miguu yao imefungwa wanafanyia watu kazi. Kuna watu wameokoka lakini wana vifungo na minyororo kwenye miguu yao. Wakienda kazini wanaenda kuwafanyia watu kazi. Wanaonufaika na miguu ya kazi sio mwenye kufanya kazi, bali yule anayefanyiwa kazi. Na mpango wa Mungu ni kukubariki wewe kupitia miguu yako. Furahia kwenda kazini kiwandani. Mwisho wa kiwanda ni nini? Mwisho wa kiwanda ni nini? Kwa anasema na huko hawa utajiri wao utatekwa. Wanaoteka utajiri wanatumia nini? Wanatumia miguu. Zaburi 105 17 hadi 22. Wakiteka miguu yako wameteka utajiri wako. Wakiteka miguu yako wameteka kesho yako na kesho ya watoto wako. Wengi tunaomba lakini hatuombei miguu yetu. Tunaombea utajiri, tunaombea biashara, kumbe huna miguu. Zaburi 105 mstari wa 17 mpaka 22. Akampeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Hebu nisikilize nikupe tafsiri kidogo. Mwanzo 37, Yusufu anauzwa. Kwa mchakato wa kumpeleka Yusufu Misri ulihusisha kumfunga pingu miguuni na minyororo. Kwa wakati Yusufu anaingia katika nchi ya Misri, aliingia amefungwa pingu na amefungwa minyororo. Mwanzo 39. Wakati Yusufu anafanya kazi kwa Potifa, alikuwa amefungwa pingu na alikuwa amefungwa minyororo. Wakati Yusufu anafanya kazi kwa Potifa, katika ulimwengu wa roho alikuwa amefungwa pingu na amefungwa minyororo. Wakati anapelekwa Misri, alifungwa pingu kwenye miguu na minyororo katika ulimwengu wa roho. Ishara ya mtumwa ni pingu kwenye miguu, ni vifungo kwenye miguu, ni minyororo kwenye miguu. Andika, ishara ya utumwa ni pingu kwenye miguu, ni minyororo kwenye miguu, ni mikatale kwenye miguu, ni nila kwenye miguu. Biblia inasema Bwana akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Biblia haisemi Bwana akambariki Yusufu kwa sababu anafanya kazi kwa Potifa. Mwanzo 39. Bwana akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Maandiko hayasemi Bwana akambariki Yusufu kwa sababu anafanya kazi kwa Potifa. Swala la kufanya kazi, wewe fanya kokote. Nachokitafuta baada ya kazi, baraka inaenda kwa nani? Fanya kazi popote. Serikalini fanya, kwa Wahindi fanya, kwa Waarabu fanya. Baada ya kazi faida inaenda kwa nani? Potifa akabarikiwa. Mbaraka wa Yusufu unaenda kwa Potifa kwa sababu Yusufu kafungwa miguu. Hana chake, mali yake imetekwa, maisha yake yametekwa, kesho yake imetekwa, hana kesho. Yusufu akapelekwa gerezani. Bwana akalibariki gereza kwa sababu ya Yusufu.
Biblia haisemi Yusuf akabarikiwa kwa sababu alikuwa gerezani. No. Paka nyampara, akawa nyampara. Very good. Biblia tumesoma Zaburi 105. Anasema wakati ulipowadia neno likamfuata Yusufu gerezani. Kwa Mungu haangalii ulipo, yeye anaangalia neno lake apate kulitimiza ukilielewa neno. Kwa nini huna mali? Kwa nini huna maisha? Kwa nini huna kesho? Miguu yako. Neno likamfuata. Biblia inasema mkuu wa watu, mfalme akatumwa amfungue. Sasa kama Yusufu alishafunguliwa, sasa anatumwa kufunguliwa. Narudi kwenye Biblia. Anasema mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia. Kwa ibada ya leo yuko mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkuu wa watu anakwenda kukuachia. Angalia Yusufu baada ya kuachiwa. Mwanzo 41. Farao alipomuona Yusufu, Yusufu hana pingu, Yusufu hana minyororo, akasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Yusufu aliyekuwa gerezani na Yusufu anayesimama mbele ya Farao ni watu wawili tofauti kwenye ulimwengu wa roho. Hakuanza kusimama mbele ya Farao, alianza kufunguliwa. Hatuanzi kufanya biashara, tunaanza kufunguliwa. Hatuanzi kuolewa, tunaanza kufunguliwa. Hatuanzi kuhubiri, tunaanza kufunguliwa. Ili uonekane kinafasi, lazima kwanza ufunguliwe kiroho. Unaweza ukaenda kazini, huna nafasi. Unaweza ukawa kwenye ndoa, huna nafasi. Unaweza ukawa ni kiongozi, huna nafasi, lakini wewe leader. Kwa Yusufu alipofunguliwa, sasa anatokea mbele ya Farao. Farao hakuona mfungwa. Nasema tena, Farao hakuona mfungwa. Aliona mtu mwenye roho wa Mungu. Farao atafuti mfungwa. Kwa Farao akampa nafasi roho wa Mungu. Roho wa Mungu aliyoko ndani mwako akivaa miguu yako utapata nafasi, si kwa sababu unafaa sana, ila roho bora inaonekana iko kwako. Kwa hiyo wataajiri roho bora, hawatakuajiri wewe. Akasema tupate wapi? Kwa Biblia inasema mkuu wa watu akamweka Yusufu kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Kwa nini? Ana roho wa Mungu ndani. Miguu ya mtu ikifunguliwa, anaondolewa kwenye nafasi isiyokuwa na kitu, anaingia kwenye nafasi yenye kitu. Katika ulimwengu wa roho, miguu ya Yusufu ni lango la utumwa. Ukisoma Kutoka sura ya kwanza, Biblia inasema alipokufa Yusufu, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli kwa utumwa. Kwa miguu ya Yusufu ni miguu ya utumwa. Ili Mungu awatoe wana wa Israeli kwenye utumwa, ibidi atumie miguu. Biblia inasema Israeli akamfata Yusufu, ile Mwanzo 46, wote nafsi 70 walifata chakula Misri, wakawatumwa. Saa ya kuwatoa, Kutoka sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, Bwana akamtuma Musa, naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. 7. Bwana akasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami nayajua maumivu yao.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mhivi, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sema amen. Kwa Musa anaambiwa vua viatu. Kwa Mungu alituma miguu ya Musa, hakutuma viatu vya Musa. Miguu sio viatu. Viatu unaweza ukabadilisha, miguu hatubadilishi. Viatu naweza nikavua, nikatembea, nikaenda popote, si miguu. Kwa agenda ya Musa hapa kutumwa ilikuwa kwenye viatu. Bwana anamwambia kwa viatu hivyo Musa ufiki. Kwa jambo la kwanza, vua viatu ili niitume miguu ya mtakatifu. Tulikotoka Samueli wa kwanza sura ya 2:9. Kama miguu yako imevishwa viatu visivyofaa, leo tunavivua kwa jina la Yesu. Nafahamu kuna watu mmerogwa kupitia viatu. Unaweza ukawa na miguu iliyobarikiwa, lakini maviatu uliyoyavaa yanakupeleka mlama. Maana yake aina ya roho. Sikwambii usivae viatu, naongelea aina ya roho inayowezwa kuwekwa kwenye viatu, ukavaa viatu ukawa kiatu. Je, kusikia kuna mtu aliimba kuna watu na viatu. Watu wanaweza kukupa viatu ukawa kiatu. Maana yake roho iliyovaa miguu yako itakupeleka popote mpaka utakapoivua. Baada ya Musa kuvua viatu, akaenda Misri. Mungu akamtumia mapigo yale yote 9. Pigo la 10 Kutoka 12:11. Mungu anamwambia vaa viatu. Kutoka 12. Tena mtamra hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni. Ni Musa aliyevuliwa viatu. Akaenda akachapa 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 akachapa. Alipomaliza siku ya kuondoka, Mungu akampa viatu. Maana yake anampa aina ya roho itakayomwezesha kupita kwenye jangwa kuelekea Kanani. Kwa maisha ya Misri aliyavua, akavishwa maisha ya kupita jangwani, upako wa jangwani. Kutoka 3:5-6, Musa alivuliwa maisha ya utumwa ili aongoze watu kutoka kwenye utumwa pasipo na roho za utumwa. Kwa roho ya utumwa waliiacha Misri. Siku wanaondoka, Bwana aliwaambia wavae viatu spiritually. Maana yake aliwaanointi kwenye ile sadaka ya Pasaka. Kutoka 12 kuna sadaka. Pasaka ni sadaka. Pasaka ni chakula. Yesu ni Pasaka wetu aliyekwisha kutolewa. Yesu ni chakula. Kwa anamwambia sasa, wakati mnatoa sadaka ya Pasaka, muwe mmevaa viatu. Maana yake mnatoa sadaka kwa ajili ya miguu yenu, nami nitawa anoint, nitawapa upako, nitawapaka mafuta ya kutoka kwenye utumwa kwenda Kanani. Wakapewa viatu wakaenda miaka 40 jangwani. Viatu vyao havikuchakaa, ili kudhihirisha vile havikuwa viatu vya kawaida, vilikuwa ni viatu vya kiroho. Ukienda kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 mstari wa 10 na wa 17, Bwana anamwambia Yoshua achague watu 12 wawakilishi wa kila kabila 12 za Israeli, pamoja na wale makuhani, wavue viatu, nyayo zao zikanyage kwenye mto Yordan. Walitoka wamevaa viatu ili wavuke kuingia nchi ya ahadi. Kuna mto, na masharti ya kuvuka huo mto ni kuvua viatu. Wakavuliwa viatu, wakavuka kuingia katika nchi ya nini? Ya ahadi.
Anasemaje? Nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga patakuwa pema. Walianza na viatu, wakavuliwa viatu, wakavishwa viatu. Sasa wanavuliwa viatu ili wamiliki wa kukanyaga wao miguu yao. Upako aliyokuwa nao Musa, waliokuwa nao akina Yusufu kwenye utumwa ni tofauti na upako wa jangwani. Kwenye jangwa kuna upako wake. Walipomaliza jangwa wakapewa upako mwingine wa kwenda kumiliki na kutawala Kanani. Kwa ni vizuri ukajua unapoombea hatua zako unaombea nini. Every stage utakayoenda ina kiatu chake. Nasema kila hatua unayoiendea ina viatu vyake. Kitu kimoja wapo, Yesu alipokuwa anatoa mfano wa mwana mpotevu, aliporudi kwa babaye, kitu kimoja wapo alichovishwa ni viatu. Alivaa viatu vya kupotea, siku aliporudi akavishwa viatu vya kubaki. Na siri leo iko kwenye viatu. Aina ya roho inayowekwa kwa mtu kumzuia asiende alikokusudiwa kwenda. Kwa kabla sijaombea miguu yenu, na hiyo miguu yenu nitaombea Jumapili ijayo kwa kugusa mtu miguu yake. Ndio maana ukienda Yohana 13, Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Kabla hatujagusa miguu, hebu kwanza tukuvue viatu. Narudia Kiswahili, ibada ya leo ni ibada ya kuvuliwa viatu. Kwa kama umekwama, viatu vitavuliwa. Musa akaambiwa vua viatu. Kwa wakati wanakula Pasaka walivaa viatu. Wakati wanaingia Kanani hawakuingia na viatu. Upako wa kumiliki na upako wa kutafuta ni vitu viwili tofauti. Kuna watu mnatafuta mali lakini hamtamiliki mali. Kuna watu mmetafuta mali lakini hamtabaki na mali. Kaangalia maisha yako, umeshakamata ngapi na ziko wapi? Inawezekana una upako wa jangwani wa kuhangaika huko na huko, unaenda huko, mradi huu, mradi ule, mradi ule. Lakini ikifika saa ya kuvuka kwenda Kanani, unaingia na mahangaiko. Matokeo yake uzee unakunyemelea, hauna mradi wowote wa kutunza uzeeni. Hebu angalia maisha yako. Upako ulionao wa mahangaiko, upako wa jangwani ni wa kuhangaika. Mradi huu mara ufuge ngamia, mara ufuge nini, mara nini, mara ulime matikiti, mara ufanyeje. Hapana. Huo ni upako wa jangwani. Kama unafanya biashara isiyokuwa na kesho yako ni tatizo. Kama unafanya huduma kama mimi lakini huoni kesho yako kwenye huduma hiyo ni tatizo. Yesu anasema naondoka naenda kuandalia mahali. Petro anamuuliza tumeacha vyote Bwana, unatuachaje? Kwa sababu waliona naaga na bado hawajajenga. Waliona naaga bado hawajanunua magari. Wakauliza Bwana umetuachaje? Ninachotaka muelewe wana wa Mungu, kuna kitu Mungu anatupeleka. Wakati Mungu ananifundisha somo hili ili nije niombee miguu, anasema usianze na miguu, anza kuwachomoa viatu. Kama roho haijashughulikiwa kuondoka kwenye miguu yako, utakwenda una miguu. Kwa hili niombee miguu yako kwanza, leo tuchomoe viatu. Musa anaambiwa vua viatu. Kwa siku ya leo tunakwenda kuvua viatu. Ni viatu gani vinakusumbua kwenye maisha yako? Tunataka tushinde kushindwa kwa kuondoa viatu vinavyoitwa mikatale. Unaweza ukawa na miguu iliyofungwa, imefungwa na roho fulani, baada ya kwenda mbele unarudi nyuma. Mungu akusaidie leo uende mbele. Kama Mungu anasema vua viatu na unakataa kuvua viatu, maana yake utabaki na viatu vyako mpaka utakapovivua. Mwana mpotevu aliporudi alirudi na viatu vyake. Baba akasema mvueni viatu. Kuna watu wengine usipowavua watabaki navyo. Aina ya roho, viatu aina ya roho inayoweka mazuio kwenye maisha yako. Leo tunaivua. Viatu vya uchawi leo navivua. Viatu vya mauti leo navivua. Viatu vya kifo, viatu vya kifo walivyonivisha ili nife, leo navivua. Inua mikono yako juu, tulia. Bwana wa mabwana, wewe ndiye uliyemwambia Musa avue viatu vyake. Leo nimesimama kwenye madhabahu hii Wako watu walivishwa viatu kwenye ndoto. Leo natuma malaika wa vita wapite kwenye miguu. Piga kelele katika ulimwengu wa roho. Walizuia cheo chako kazini. Nyoka kwenye miguu. Nyoka kwenye miguu.
Umejuaje?
Nyoka kwenye miguu.
Hivyo ndo viatu vyetu.
Nyoka kwenye miguu. Wewe uliyerogwa kwenye upepo, walikufunga viatu vya upepo, wameweka uchawi kwa viatu. Leo napiga viatu. Leo naapisha waliokuzoa nyayo, walizoa viatu, kwamba asionekane kwenye eneo hili, asionekane kwenye biashara hii, asionekane. Napiga miguu yako, napiga viatu walivyo kwenye miguu, hivyo viatu, hivyo viatu. Leo napiga miguu, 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 leo nachomoa viatu, vinaanza kuchomoka, vinaanza kuchomoka. Rakataka ramaka, kiatu cha kushoto, kiatu cha kulia, kiatu cha bibi, ulivishwa viatu. Nimesema inua mikono, rakataka ramasa, vya kutokuolewa. Leo nachomoa, nachomoa kiatu, kiatu cha mabibi. Walisema hakuna ndoa, walisema hakuna kazi, walisema hakuna ajira. Napindua meza. We nyoka wa viatu, walizuia bibi harusi. Viatu vya ndoa leo vinavuliwa. Inua mikono yako. Rakataka ramasa. Wanyarukoro, wanyarukoro walikamata maisha yako, mabibi zako pale Iringa, pale Kagera, wakakuweka kwenye nyaruju. Leo napambana na kila nyaruju yao. Rakatakaba we hagwe, napiga hagwe, hagwe na viatu, nafua viatu, nafua viatu, nafua viatu. Tandika kwa moto, tandika kwa moto. Napiga kibuyu cha kina Ndieki, hiyo Ndieki. Leo nafungua, inua mikono yako. Nimepewa mamlaka, vinaondolewa. Uwete hautakuwa kwako. Hivyo viatu ulivyovishwa vinavuliwa, vinavuliwa. Hebu vua viatu, unavuliwa viatu kwa jina la Yesu. Rakatakaramakasa, walikamata viatu vyako kule Uingereza. Anza kuomba, naona viatu vyako vinaibiwa. Pambana mama kwenye lango la viatu. Oramakasaira, viatu vyako vinarejeshwa. Onarabakaira, navua viatu walivyokuvika katika ulimwengu wa roho, vinavuliwa, vinavuliwa hivyo viatu vyao.
Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na ibada ya pili ni saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.